Coach, kwanza tupe historia fupi ya kufundisha soka la wanawake.
Asante sana. Kwa kweli kufundisha soka ya wanawake ilikuja hivi. Mnamo mwaka 2002 Chama cha Soka cha Zanzibar ZFA na Shirikisho la Soka Tanzania TFF walikaa pamoja wakateua kocha mkuu kutoka bara Mzee Machupa marehemu na mimi Abdalla Maulidi kutoka Zanzibar kama walimu wakuu wa kuja kufundisha hiyo timu ya Twiga ya Tanzania ya wanawake, Twiga Stars. Sasa ilikuwaje? Unapoanzisha kitu mara nyingi kunakuwa na changamoto, na changamoto unatakiwa uzikabili. Wakati ule ZFA wakaagiza kwamba niandae timu, yani wachezaji, na kwa bahati bara kulikuwa kuna timu inaitwa Sayari, na huku Zanzibar kulikuwa kuna timu inaitwa Women Fighter. Kwa ufupi Tanzania nzima kulikuwa kuna timu mbili tu kama nilivyosema. Sasa mimi nikawachukua wachezaji wa Women Fighter nikawafanyisha mazoezi karibuni mwezi mmoja ili kujiandaa na kwenda kujiunga na wenzetu kuingia katika mashindano ya Afrika. Haya, kwa hivyo kwanza nilipata changamoto ambayo sikuitegemea. Nafikiri tarehe 8 Juni ndio ilikuwa uteuzi huo, mimi na mwenzangu yule mzee Machupa marehemu ambaye Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Basi ni tukafanya mazoezi katika uwanja wa Mau mwezi mzima. Inakaribia ile safari, sisi tulikuwa tunasubiri wito kutoka kwa wenzetu Dar es Salaam kule. Cha kushangaza bwana, wenzetu walitukimbia. Tulipangiwa na Eritrea. Kwa hivyo sisi tumekaa na wenzangu, kila nikiwauliza viongozi wa ZFA wanasema subiri mtaitwa, subiri mtaitwa. Tunaja kusikiliza kwenye kipindi cha michezo bwana, jamaa washaruka kwenda Eritrea. Sisi tukaduaa pale, wachezaji wote washavunjika moyo. Lakini nataka niseme nimpongeze Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo wakati ule alikuwa Maalim Harun Ali Suleiman, ambaye sasa hivi waziri wa katiba na mambo ya sheria. Basi lile jambo lilimkasirisha, nakwambia ukweli. Na kwa kuwa anajua dhamana zake, siku ya pili aliondoka na viongozi wa ZFA na viongozi wa baraza la michezo mpaka kwa waziri mwenziwe Juma Othman Kapuya. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2002 mwezi wa Juni. Basi kakasirika kweli, Maalim Harun alikasirika, si maskhara, kwa sababu unajua we Twiga Stars ni timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano, au sio? Na hata ilivyoundwa iliundwa kocha mmoja bara, kocha mmoja visiwani. Kwa hivyo akaenda kakaa na waziri mwenzake, na Mheshimiwa Juma Kapuya naye vile vile alipota hizi habari alipozipata naye hakufurahi, alichukia. Akawaita viongozi wa FAT na viongozi wa Baraza la Michezo, akaambia kulikoni jamani, mbona mnataka kuleta matatizo? Kwa hivyo tena unajua walopoa kubwa haliharibiki neno, waloungama wakaungama, waloomba radhi wakaomba radhi. Sisi tukaambiwa kwamba tuwasubiri wenzetu kutoka Eritrea ili tuungane nao pale Dar es Salaam. Kwa hivyo nikasubiri na vijana wangu, nilikuwa na wachezaji kama wanne hivi. Basi wakarudi wale Eritrea, tukapiga kambi Salvation Army. Sasa wakati wa kambi ile tukaanza tukacheza na Eritrea, tukawafunga. Kule tuliofunga 3-2, hapa tukatoka draw 2-2, sisi tukaendelea. Tukapangiwa kucheza na Zimbabwe. Sasa nieleze kidogo hili tukio ambalo ni muhimu sana. Iliundwa vipi Twiga Stars? Twiga Stars wakati huo ilikuwa Sayari, viongozi wa Sayari waliona kama wanawake wanapuuzwa puuzwa hivi. Wenzao Taifa Stars kila siku wanashiriki Afrika Cup, wao hamna kitu. Sasa kiongozi mmoja wa Sayari alikuwa anaitwa Bi Angel Bilali, alikuwa anafanya kazi Twiga Bank kule Posta kule. Unaikumbuka Twiga Bank ile? Sasa yeye ndo alotia shindikizo kwa mzee Kapuya, maana wale walikuwa moja kwa moja kwa Kapuya. Baada ya kuona wanadharauliwa huku kwenye Fati, wakaenda kwa mzee Kapuya, bwana na sisi tunataka tushiriki mashindano ya Afrika. Mzee Kapuya akawakubalia, akashusha amri chini kwa Fati, lazima wanawake washiriki mashindano kama wanavyoshiriki Taifa Stars. Sasa hiyo ndo historia ya Twiga Stars. Wale Fati wakaleta vikwazo wao, maana yake hakuna pesa nini. Yule mama akachukua dhamana bank alikuwa akifanya kazi Twiga. Kwa kuwa lile swala lilikuwa lina umuhimu na wanawake wawezeshwe, basi wakatoa mkopo kwa Fati. Fati ka dhamana walipe. Walikubali kulipa dhamana. Wakati huo Fati kuna Ndolanga na Wambura kipindi hicho. Unajua tena wakati huo ubabe mtupu. Basi kwa hivyo Fati wakakubali kulipa lile deni ili ile timu ipelekwe wapi? Eritrea.
Ilivyorudi tulikuwa tumeshinda, sasa ule mzigo ukarudi tena fat. Kama mnawashirikisha Taifa Stars katika Africa Cup, na hawa vipi washiriki? Kwa hivyo mechi ya pili tukapangiwa na Zimbabwe. Tumekwenda Zimbabwe, ilikuwa mwishoni mwezi wa Julai. Lakini unajua jambo lolote unapolianzisha mwanzo, kama nilivyosema, changamoto nyingi. Na mimi kwa kuwa nilipitia mwenyewe katika kucheza soka, nilikuwa mvumilivu. Kwa kweli nilikuwa mvumilivu. Tumepata changamoto nyingi sana kuianzisha timu. Wachezaji walikuwa hawana jezi za mazoezi. Mtu anatoka na fulana yake nyumbani. Nilikuwa nasikia shida kidogo ndani ya roho yangu, nilikuwa nasikia shida. Lakini nikasema okay. Na mimi nikatumia uzoefu wangu, nikaja Zanzibar kwa Mama Shadia Karume. Nikaja nikamueleza hali halisi. Mama Shadia Karume alitunga mkono, akatuambia jezi nitatoa za mazoezi. Kwa kweli nilimpongeza sana. Yaani baada ya kumueleza ile hali halisi akasema hata mimi sirudi nyuma. Kwa hivyo Mama Shadia Karume alitoa jezi fulana za mazoezi kwa Twiga Stars. Mchango ambao kwa wakati ule ulikuwa mkubwa. Basi tukaendelea kufanya mazoezi hivyo na hivyo uwanja Karume. Tunakuja kufanya mazoezi uwanja Karume, lakini tunakaa kule Salvation Army. Tumekwenda kwenda, tumekwenda kwenda sasa safari ya Zimbabwe sasa. Safari ya Zimbabwe tulikuwa tunaenda kwa basi la Fati. Waandishi wa habari walikuwa wakiitwa Mkweche, kile kibasi walikuwa wanakiita Mkweche. Nyie waandishi wa habari sio wewe, lakini wenzako walikuwa wanakiita Mkweche. Haya, safari ikaandaliwa tuondoke Jumanne, nakumbuka saa 4 za usiku tunaondoka kwenda Zimbabwe kwa basi lile la Mkweche la Fati, kibasi kidogo hivi. Na dereva alikuwa Haji na mwenzake mzee Alo Mwitu, beki wa Simba huyo, ambaye mimi binafsi nilicheza naye katika mwaka 76 kule Arusha kwenye klabu bingwa ya Tanzania. Wakati huo klabu bingwa ya Tanzania ilikuwa mtoano, ukifungwa kwenu. Kwa hivyo tulifika Arusha sisi mpaka nusu finali na mzee Alo Mwitu nilikuwa naye.
Unaondoka zako.
Kwa hivyo mzee Alo Mwitu nilikuwa naye muda mrefu. Nilipokuja kukutana naye wakati tunaenda Zimbabwe, mambo yalikuwa poa tu. Kwa hivyo safari ya Zimbabwe mimi nilijua itakuwa ngumu kutokana na uzoefu, lakini vijana nikawapa moyo sana. Nikawapa moyo sana, nikamwambia vumilieni, hili swala ndo azali linaanzishwa na nyinyi shukuruni kwamba hili swala sasa lishakuwa official. Kwa hivyo sasa hivi wanawake watashiriki mashindano ya Afrika Cup kama kawaida. Kwa hivyo tulitumia siku 4 kwenda Zimbabwe, na nilijua kwamba njiani tutapata mitihani kama kawaida. Tumekwenda Zimbabwe bwana 2002. Tumefika Mpika, tushaingia ndani Zambia. Kwanza pale Tunduma tulilala, tulichelewa pale. Tukaambiwa bwana, watu wa boda hapa sasa hivi washafunga ofisi, kwa hivyo itabidi mlale mpaka kesho asubuhi.
Kesho asubuhi ndio siku ya kwanza inapotea.
Bwana, siku ya kwanza ikapotea, ambayo ilikuwa tufike siku 3 kule, ikabidi tufike siku 4. Basi vijana mimi nawapa moyo. Nawapa moyo, naambia mwanzo mgumu, lakini Twiga Stars hii mtakuja kupanda ndege huko wakati nimeshaondoka. Kama maana kama ninawaambia kama vitu ambavyo nimevitengeneza. Basi kwa hivyo tukalala pale Tunduma, siku ya pili tukaamka tukaelekea Zambia, sasa tunaitafuta Zimbabwe. Basi tukapanda, mzee Alo Mwitu alikuwa ndo driver. Kwanza alikuwa Haji, tumeondoka mpakani pale mpaka Mpika, mji mmoja unaitwa Mpika kabla hujafika Lusaka. Kwa hivyo mpira ukabasi bwana, mpira wa mbele. Lakini nataka niseme dereva Haji alikuwa jasiri. Otherwise kama ingekuwa dereva mwingine mwingine tu tungepinduka. Kwa kweli tulimuomba Mungu, basi ile mpira umepasuka, tukayumba karibuni, naweza kusema nusu kiwanja cha mpira. Tumeyumba sana, lakini kwa bahati Haji akaliweza lile basi, tukasimama. Saa 11.
Kubadilisha tairi sasa. Jioni.
Sasa kubadilisha tairi, vile vifunguzi vyetu vya tairi vilikatika kwa sababu ile night za mpira zilikuwa zimoto. Kwa hivyo tuliposhika tukasema hufwe. Sasa tena hapa sisi tunamuomba Mungu. Naeleza changamoto kwa sababu Twiga Stars inatoka mbali sana. Leo watu wanaiona ile Twiga Stars, sasa hivi watoto wanacheza futboli na wataleta moyo huko mbele. Wale ndo watasaidia jahazi la soka Tanzania kwa ninavyowaona. Lakini mwanzo wa Twiga Stars changamoto zilikuwa nyingi. Kwa hivyo tukakaa pale sisi mpaka saa 12 magharibi. Kwa bahati kuna basi la abiria linatoka Lusaka linaenda Tunduma.
Na basi letu lile lilikuwa andikwa Football Association of Tanzania. Kwa hivyo wale walipofika pale hawakuwa na mashaka. Wamesimama wakaja wakatuuliza mna shida gani? Tukawaambia. Basi walichofanya wao, unajua mabasi ya abiria wanakuwa na mafundi zaidi ya 7. Wakashuka wale wakafungua kila kitu pale, wakafunga. Sisi wakatuambia bye bye.
Oya oya sasa.
Kwa herini, kazi kwenu mbele huko. Sasa tukamshukuru Mungu kwa sababu ametufanyia ubinadamu mkubwa. Na unajua Tanzania na Zambia vipi tulivyo, wewe unafahamu.
Marafiki sana.
Tukaondoka zetu sisi mpaka Lusaka mjini saa 8 na usiku. Mzee alimuita akasema, mimi wakati nilikuwa ninacheza mpira bwana nilikuwa naijua Zambia, sasa hivi nishasahau. Anawaambia watu kwenye kituo cha mafuta tunauliza barabara ya kwenda Zimbabwe. Naeleza kila kitu ili watu wajue Twiga Stars inakotokea. Tukifika pale wale wanauza mafuta pale wakatuelekeza, piteni barabara hiyo. Tukapita barabara hiyo mpaka Chirundu border post. Tunaingia Zimbabwe. Tumeingia Chirundu asubuhi saa 2. Tufika pale tukafanya fanya taratibu zote, tukaondoka zetu. Sasa tunaitafuta Harare mjini. Kwa hivyo tulichukua siku 4 kwa kweli.
Hiyo ni kilomita ngapi kutoka?
Mbali nyingi tu bwana wewe, mimi wakati huo tena nahesabu siku tu. Na kitu kikubwa nilichokuwa nawaambia wachezaji ndani ya basi, msivunjike moyo, huu ni mwanzo. Sawa sana kupanda mlima Kilimanjaro. Ili ufike juu, humu katikati mna mambo mengi mpaka unafika juu. Kwa kweli wachezaji walinisikia. Na wakati ule Sayari kweli, Sayari alikuwa anacheza football. Sayari bwana, katika wachezaji niliowakuta Dar es Salaam wenye vipaji.
Unaweza kukumbuka.
Naweza kumkumbuka Esther Chabruma ambaye huyu mnamuita Lunyamila. Mimi napenda kumuita Esther Chabruma.
Lunyamila.
Ni mchezaji ambaye sasa hivi ni meneja wa Twiga Stars. Acheza mechi pale bwana katika uwanja wa Rufaro, uwanja ambao mimi mwenyewe nimeuzoea wakati nilivyokwenda na Kemkem Miembeni katika mashindano ya Cup nani Africa Cup Club Champion na Africa nani kombe la shirikisho. Kwa hivyo mimi mwenyewe tayari kwa nishakwenda kwa hiyo uwanja wa Rufaro, nilikuwa naujua vizuri sana kabla uwanja mpya. Kwa hivyo mechi yetu tulicheza uwanja wa Rufaro. Maana ukifika pale Harare kuna viwanja viwili. Kuna kiwanja cha zamani cha Rufaro na kiwanja kipya kama kile cha uwanja wa nani wa Benjamin Mkapa katikati ya mji pale.
Benjamin Mkapa.
Kwa vijana tukacheza pale, mimi nilijua tu kupata matokeo mazuri. Tukabua goli 5-0.
5-0.
5-0.
Nilishangaa sana kama msingefungwa tano.
Lakini wachezaji wamejifunza na sisi walimu tulijifunza wenzetu wako vipi. Unajua mimi mchokozi sana. Mimi siwezi kukaa tu kimya kimya. Wakati wa chakula cha usiku cha kuagana kile, walialikwa wachezaji wa taifa wa Zimbabwe. Angalia wenzetu wanavyoishi, na hili pia nimeliona katika chakula cha kuaga wachezaji taifa Twiga Stars na wenzao wa Zimbabwe, walialikwa wachezaji wa taifa wa Zimbabwe wanaume.
Wanaume.
Kapa hicho kitu hicho hapa kwetu kipo? Kipo?
Sijasikia, sijawahi kusikia.
Walialikwa katika ile tafrija kuwaunga mkono wale wachezaji wa kike wa Zimbabwe ambao walikuwa wanaitwaje ile timu yao ilikuwa inaitwa Warriors, somebody some name inaitwa mwisho Warriors.
Ni
Ndio Warriors inaitwa mwisho, jina la mwanzo nimelisahau. Basi nikapata kuonana na mchezaji wa Highlanders ya Bulawayo ambayo tulikutana Miembeni katika kombe la washindi ambao tuliwafunga mwaka 87. Stick Mtizwa. Tulikuwa tunafahamiana. Nikamwambia Stick, vipi, habari gani? Salama salama. Tukazungumza pale, tukabadilishana mawazo. Nikamwambia nyinyi Zimbabwe, mbona mmepiga hatua kubwa sana hii katika soka la wanawake Afrika? Akaniambia bwana, sisi tumeanza mwaka 80 mashuleni. Toka mwaka 80 sisi tumeanza kwenye maskuli bwana. Ndio maana sasa hivi tuko juu. Na kweli timu ya taifa Zimbabwe ilikuwa ni timu moja kali sana miaka ile ya 2000. Sijui sasa hivi wako wapi.
Wapo lakini sio wazuri kama zamani.
Wakati ule wachezaji walikuwa hatari. Walifika mbali katika yale mashindano ya Afrika. Basi mimi nikaichukua ile, nikaitia mfukoni, nikaiweka kwamba mpira wao wameanzia wapi? Mashuleni. Basi tukarudi. Tumerudi, walitupa mapumziko wale kwa kweli. Walituonea huruma nao chama cha mpira cha Zimbabwe. Wakatuambia siku 3 hizi mtatembea mji, mtaona maisha, mtaona Zimbabwe vipi. Kwa hivyo hizi siku 3 tunatoa za mapumziko kutokana na ile dhahama iliyotokezea pale Rufaro.
Unapumzishwa kwa yale
Na kwa kweli kama unavyojua na uhusiano mzuri Tanzania na Zimbabwe. Kwa hivyo tukapewa pale siku 3 zaidi, tukakaa mapumziko. Sasa tunarudi sasa. Tunarudi, safari ilikuwa nzuri, hakuna matatizo. Lakini tulipofika Zambia vile vile mjini Lusaka, basi likaharibika, mashine ikabidi ishushwe. We gari inateremka, inashushwa mashine. Inakuwaje hapo? Kwa kweli bwana, tuliteremsha mashine, basi haitaki kazi. Tuko Lusaka mjini pale, tumepokewa kwa balozi. Baada kutoka tu kwa balozi tunaondoka pale tena, basi ikaharibika. Tukapaki, ikatengenezwa mpaka saa 6 za usiku kuamkia siku ya pili asubuhi ndo gari inatengenea. Kwa hivyo tumeondoka pale saa 8 Lusaka, saa 8 za usiku tunaitafuta Mpika na Tunduma. Tumefika Tunduma asubuhi. Sasa mimi nikamwambia mzee Machupa, kwa sababu tumepata simu kutoka Mbeya tukacheze mechi friendship na nani friend mechi na nani Tukuyu Stars nafikiri wakati ule. Ndio Tukuyu Stars kama hivi nakumbuka ilikuwa bado ipo 2002 au timu ya mkoa ya Mbeya kitu kama hivi nakumbuka.
Ya wasichana sasa.
Ya wanaume. Ya wanaume bwana.
Ya wanaume. Ehe.
Sasa mimi mzee Machupa nikamwambia leo washatayarisha mechi kabla sisi hatujafika hapa Mbeya. Unaonaje wachezaji wakaenda wakapumzika? Akaniambia hapana, mimi ndo kocha. Nikamwambia sawa mzee. Wachezaji wamechoka, tunarudi Zimbabwe, tukaenda zetu mpaka uwanjani bwana. Sasa bahati matangazo yale yaliyotolewa watu hawakuparticipate vizuri. Kwa hivyo watu wakawa hawakuja. Nikamwambia mzee Machupa, umeona? Mwalimu msaidizi ni mtu muhimu. Mimi nilimwambia mimi ndo msaidizi wako bwana. Na mimi mwenyewe kwenye mambo ya football nimepitia, wachezaji wanahitaji kupumzika. Kwa hivyo mechi ikae kwa siku ya pili. Ah, mwalimu bwana, kweli hapo umenisaidia. Nikamwambia ndio kazi yangu. Mimi ndo kazi yangu kusaidia wewe. Na of course bahati nzuri kwamba nimepitia mwenyewe kwenye soka. Kwa hivyo ninajua chungu na tamu. Basi tukarudi hoteli tukapumzika. Siku ya pili tukacheza na timu ya mkoa ya Mbeya, nafikiri kwa timu ya mkoa. 4-2 bwana.
Ehe.
4-2.
Mwapiga.
Yule mtoto wametufunga, lakini walicheza football wale watoto. Lunya Mila bwana akampiga mtu chenga, akamkata ndani ya boksi. Ikabidi penalty tukapata. Beki wa Mbeya yule alimkata yule nani? Esther Chabruma. Na refari alikuwa Elizabeth Kalinga. Yule refari mwanamke yule. Wakati huo alikuwa peke yake Tanzania. Kama unakumbuka refari mwanamke Elizabeth Kalinga. Basi lakini kwa kweli vijana walicheza mchezo mzuri sana pale Mbeya, pamoja na kufungwa 4-2. Kwa sababu sisi tulipata goli 2. Tena za kazi.
Baada ya hapo safari ya Twiga Stars ikawaje sasa? Manake imesharudi Zimbabwe. Safari yenu sasa mpaka wewe unakuja kuondoka kama coach wa Twiga Stars. Mlifanya mambo yapi ambayo unayakumbuka sana?
Mimi kwanza baada ya kurudi Zanzibar niliandika ripoti yangu nikawapa ZFA, nikamwambia jamani, hatuwezi kushughulika soka la wanawake kuna klabu moja, mimi sikubali. Lazima ziundwe klabu nyingi. Na wenzetu Dar es Salaam bahati nzuri walihamasika, na wakati ule soka wanawake inasimamiwa na chama cha soka wilaya ya Kinondoni, sio Fati bwana. Chama cha soka wilaya ya Kinondoni alikuwa kuna mzee Mchaki Kampira, Mohamed Kampira wa Yanga, na mzee mmoja mwenyekiti alikuwa anaitwa Amur Amur. Hao ndio walioshiriki.
Dr. Tamba.
No. Wakati ule Dr. Tamba timu yake alipeleka nani kwa Kinondoni.
Ya Kinondoni.
Usione leo bwana, lakini sio wasahau chama cha soka wilaya ya Kinondoni ndio walosimamia soka ya wanawake kwa Tanzania nzima. Sasa uhamasishaji ulikuwa mkubwa baada ya vijana wale kurudi Zimbabwe, zikaundwa timu 15 Dar es Salaam. Ghafla moja ndio ikaja hiyo Mburahati Queens ya Dr. Tamba, ikaja vijana, ikaja nini, lakini ilikuwa uhamasishaji umetoka wapi? Baada ya vijana kurudi Zimbabwe. Sasa kazi ilikuwa kwa huku nyumbani Zanzibar huko. Mimi nikawaambia ZFA, hatuwezi kushiriki mashindano ya Afrika ya wanawake tuna klabu moja. Mimi sikubali. Lazima ziundwe timu ili tucheze ligi tupate wachezaji wa kucheza national team. Kasa kazi ilikuwa hapo. Wakanitupia tena kazi ZFA. Ikawa mimi mratibu wa soka wanawake na wakati huo kocha. Lakini ninachotaka kusema, mimi napenda sana kusema ukweli. Mimi sitafuni maneno bwana. ZFA bwana, kazi ile walinipa bure, walinifanyisha bure. Hawakunilipa, walikuwa wananidanganya tu kila siku tutakulipa, tutakulipa mpaka 2007. Na unajua wakati mwingine mtu mzima anapokuambia jambo unafanya kama kumwamini, lakini kumbe wao walikuwa wananidanganya. Nimefanya kazi miaka 5 ndani ya ZFA kama mratibu wa soka wanawake, kocha msaidizi wa Twiga Stars, lakini kule bara nilikuwa nalipwa kama kawaida. Vishindo bwana, nabii kwao hapendwi. Unajua hiyo? Mimi bwana hapa Zanzibar nimefanya kazi miaka 5, ZFA hawakunilipa. Na sisahau.
Ulikuwa na mikataba nao?
Hata kama sina mkataba, lakini mcheza kwao hutunzwa. Kwa nini waliniita wakaniandikia barua wakaniteua? Basi hata huna haya wewe kiongozi, mtu unamtuma alafu hutaki kumlipa haki yake, hata kama huna mkataba naye. Lakini swali lilikuwa ni la kitaifa. Uonyeshe moyo, uwathamini. Na ndio maana walimu wengi wanafanya kazi kienyeji hapa Zanzibar, sijui kama wanalipwa. Leo tunaendesha kienyeji kienyeji. Mpira sasa hauwezi kuendeshwa kienyeji, uende katika sheria, kanuni na taratibu. Lakini hilo swala linaniuma mpaka leo kila nikikumbuka. Kwa hivyo mwaka 2002 tukamaliza. Namshukuru sana Katibu Kaduguda, alikuja katika kipindi cha mpito kama mnakumbuka.
Mwina.
Wakati huo kina Ndolanga na Wambura wakaambiwa kaeni pembeni. Akaja Mwina Kaduguda, yule mzee simsahau.
Ilikuja kama nani, taasisi moja kutoka Afrika Kusini ilikuwa inaitwa nani, nimesahau jina lake, Right to Play.
Right.
Right to Play walikuja kutoka Afrika Kusini wakaanzisha mashindano chuo kikuu, Wakaanzisha mashindano chuo kikuu ikawemo na soka ya wanawake.
Sport wale.
Kwa hivyo Mwina Kaduguda, nikampigia simu tu coach nani, katibu, kuna mashindano hapo Right to Play chuo kikuu. Akaambia mwalimu njoo, kwa sababu kwanza ninakutambua wewe ulikuwa mchezaji mkorofi sana kemkem wewe. Alikuwa tunataniana. Akanambia njoo bwana. Haya unasemaje? Nikamwambia bwana tumekuja tunataka kwenda chuo kikuu. Nikaja na timu yangu ile ile ilikuwa bado moja hiyo Women Fighter. Tukaenda chuo kikuu kule tukacheza pale, ndio hapo nilipokuambia kwamba kuanzia mwaka 2003 timu 15 Dar es Salaam ziliibuka. Wakakutana pale chuo kikuu, ikachezwa mechi nani hawa Sayari wakashinda. Wakati huo huyu nani Mwasikili, huyu Captain Mwasikili alikuwa Sayari. Alikuwa Sayari yule ambaye sasa hivi mchezaji huyu akacheza sana Twiga Stars kipindi hichi.
Pia kwenda nje pia.
Wamekwenda mpaka Marekani, mpaka Marekani wamekwenda. Alikwenda Uturuki huyu.
Turuki.
Lakini kisharudi. Kwa hivyo pale baada ya pale mimi nikaondoka. Nikarudi Twiga Stars mwaka 2006. Nikarudi tena kama kocha msaidizi. Na wakati huo tayari Zanzibar kuna timu tano. Kuna Women Fighter, kuna Bungi Sisters, kuna Mkwajuni Queens, kuna Mahonda Queens na kuna Polisi Queens. Kazi hiyo tulifanya mimi na Muhsin Kamara, mkufunzi wa marefari. Lakini kazi ilikuwa ngumu. Zanzibar bwana, kuzipata timu za soka za wanawake basi ufanye kazi kweli kweli.
Si rahisi kutoka.
Lakini ninachosema kwamba Mwalimu Haruna Ali Suleiman alikuwa waziri wa michezo, alinipa support kubwa. Simsahau waziri wakati ule alikuwa waziri wa michezo Harun Ali Suleiman alinipa support kubwa. Nilikwenda mpaka shule ya Makunduchi, wilaya ya Kusini Unguja huko, kijijini huko, tukaanzisha timu ya wanawake katika shule ya Makunduchi. Kwa kweli kazi ilikuwa kubwa. Sasa nikasema ehe, sasa tutacheza ligi ili tuwapate wachezaji wenye uwezo wa kuwapeleka Twiga Stars. Tukacheza ligi mwaka 2004. Tukacheza ligi tukaipata Women Fighter ilikuwa bingwa. Lakini ile Bungi Sisters ambayo nilikuwa kuifundisha mwenyewe miezi mitatu, waliwahenyesha hawa Women Fighter. Mechi zote mbili, moja ilikuwa bila bila, ya fainali 2-2. Kwa hivyo Women Fighter walishinda kwa magoli tu, lakini Bungi Sisters ambapo kama ungepata nafasi tungetembelea kijijini hapo, pana miembe mingi, pana mambo ya historia sana hapo. Lakini kwa hivyo ndo muda mfupi, kwa hivyo nitakupeleka utapokuja siku nyingine. Kwa hivyo Bungi Sisters ilitoa ushindani mkubwa sana. Kwa hivyo nikawapata wachezaji tena mwaka 2006 nikarudi tena kama kocha msaidizi Twiga Stars na Selemani Gwaje marehemu huyu mzee huyu.
Kikambi.
Kikambi. Kambi tukapiga uwanja wa Karume sasa. Badala ya Salvation Army uwanja wa Karume. Nashukuru viongozi wa TFF wamenilipa haki zangu zote, nawashukuru chini ya Lady Gachila Tenga, mchezaji mwenzangu huyu maanake huyu bwana tumekutana katika Pan Afrika.
Sasa hapo
Pan Afrika na KMKM wakati huo.
yeye anacheza nambari 5, anacheza nambari
Mimi na huko nyuma na mimi niko namba 2 kwangu huko, tulikuwa hatukutani sana. Lakini simsahau Chila Tenga, Lady Gachila Tenga. Alikuwa center wa Pan Afrika. Na mimi sasa mwaka 82 tulipocheza ligi ya Muungano ilikuwa hatari rafiki yangu. Maana ligi ya Muungano ilikuwa home and away. Tukawafunga Pan Africa goli 2-0. Wakati huo goalkeeper huyu alikuwa akifundisha makipa Yanga, nani huyu?
Pondamali Mensa.
Pondamali baba. Na huku mimi timu yangu imetimia. Kuna Hassan Zito, Ibrahim Kapenta, Mcha Hamisi, marehemu Shaban Ramadhani, ala mambo yalikuwa tukawafunga goli 2 pale. Sasa mechi ya marejeano bwana, tunaingia Amani bwana. Pan Africa alitufunga goli 4 bwana kwa 2 bwana. Nasikia ilikuwa inakunya mvua kiwanjani. Mvua inakunya kiwanjani tu, nje ya hii mvua.
Waliloko.
Bwana mzee Ngulungu mpaka leo bwana ananisanifu, akinikuta ananikumbusha. Bwana ile mechi ya marejeano vipi ile? Maana sasa hivi Ngulungu tuko Msota pamoja. Kwa kweli tunajisikia raha. Wachezaji wa zamani ambao mkikutana sasa hivi mnazungumza, mnakumbushana, inakuwa raha. Kwa hivyo bwana, niliporudi tena Twiga Stars tukapangiwa na Uganda. Lakini vile vile nilipata funzo kwamba wenzetu wa Uganda walikuwa hawako vizuri, na wakasema bwana, sisi hatuko vizuri katika mashindano ya Afrika, kwa hivyo safari hatushiriki. Sisi tukapata bye. Tizama wenzetu wako wa kweli, lakini sio leo huandalie timu vizuri, ufuate maandalizi, unataka ushiriki tu mashindano, ukienda kibwa goli 17 utamuna nini? Lakini Waganda walisema safari sisi timu yetu bado haiko vizuri, kwa hivyo hatutashiriki. Sisi tukapata bye, tukaingia na South Africa.
Mkafungwa, niliona mechi.
Tulia, tulia, ninakuja. Nakuja. Tukaingia na South Africa bwana.
Sasa safari ya kwenda South Africa tukarudi tena pale pale bei ya pilipili, basi la abiria Takwa linaondokea Kariakoo sokoni pale. Tuliondoka nani Ijumaa vile vile, Jumanne. Tuliondoka Jumanne lakini saa 1 usiku tumefika South Africa Ijumaa saa 11 jioni. Tumeondoka Dar es Salaam Jumanne, tumefika Ijumaa saa 11 jioni.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Kabisa Ijumaa.
Siku nne.
Tume siku nne. Lakini alhamdulillah madereva walikuwa wakipokezana. Isipokuwa unajua basi la abiria bwana linakwenda nje huko, mizigo kile ndani ya basi. Wachezaji wakalalia mizigo, wengine wanalalia mizigo. Tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefika South Africa jioni Jumapili mechi. Tukacheza Gauteng, kuna mji pale unaitwa Gauteng kama unakumbuka pale mjini. Sio Johannesburg. Tumeondoka kule, tumeja zetu Gauteng pale tukacheza mechi, tukafungwa goli 3-0.